Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji, pia msikilizaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News. Kuna Nini News ni channel yako TV online inayokuletea habari mbalimbali kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, habari za kanda kama vile habari za kimataifa. Leo ni siku ya Jumamosi ya tarehe Februari 22 mwaka wa 2025. Nini tumekuandalia leo? Habari njema kutoka Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuhusu mzozo, mgogoro, machafuko, vita vinavyoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na ambazo ni vita vilivyosababishwa na nchi ya Rwanda. Habari zilizo nazo na ambazo ni habari mbichi ni kwamba Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwenye kikao chao cha nne cha dharura wameweza kupata suluhu na majibu ya pamoja kuhusu mzozo unaoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Baraza la Usalama kwa kauli moja liliweza kupitisha azimio nambari 2773 au 2773 2025 ambalo linalaani vikali mashambulizi yanayoongozwa na M23 na maendeleo ya mambo wanayoyafanya katika maeneo ya Kivu ya Kaskazini na Kivu ya Kusini kwa msaada wa jeshi la ulinzi la Rwanda RDF, pamoja na kuuteka mji wa Goma ambao ni maskani ya mkoa wa Kivu ya Kaskazini, mkiwemo uwanja wa ndege wa kimataifa wa Goma mnamo Januari 28, pia ule wa Kavumu huko Bukavu, Kivu ya Kusini tarehe 14 mwaka wa 2025. Nchi ya Ufaransa ambayo ndiyo ilitoa hoja na mswada mwenye dau juu ya swala hili ilibainisha kuwa baraza linatuma ujumbe ulio wazi. Ujumbe ulio wazi ni kwamba hakuna suluhu la kijeshi kwa mzozo wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mashambulizi ya M23 yanayoungwa mkono na Rwanda lazima yakome au yakomeshwe mara moja. Kipaumbele ni kuhitimisha makubaliano mahusubuti yasiyo na masharti na ya mara moja kutekelezwa, yaani kuweza kusitishwa mara moja mapigano. Pamoja na hayo, kurudi kwa mazungumzo ni muhimu kwa msaada wa upatanishi wa kikanda. Hapa inazungumziwa mazungumzo yaliyokuwa yakiendeshwa mjini Luanda huko Angola, kama vile mazungumzo ya Nairobi nchini Kenya. Kifupi, yale mazungumzo ambayo yanasimamiwa na jumuiya ya SADC kama vile EAC yatakiwa yaweze kukuzwa. Mamlaka na uadilifu wa eneo la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo lazima uheshimiwe. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kupitia mswada uliotolewa na nchi ya Ufaransa walisisitiza hayo. Majeshi ya Rwanda lazima yaondoke katika ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo bila masharti na bila kuchelewa. Hiyo ni kauli moja ya Baraza ya Usalama ya Umoja wa Mataifa. Ikiwa haitoshi, Tume la Kulinda Amani la Umoja wa Mataifa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lazima MONUSCO kwa ufupi, lazima iweze kutekeleza wajibu wake bila kukwamishwa katika uhuru wake wote wa kutembea. Kutokana na hayo, balozi wa kudumu wa Rwanda kwenye Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa amekubali maamuzi yaliyochukuliwa na azimio iliyochukuliwa na Baraza la Umoja wa Mataifa kupitia kikao chao hicho cha nne cha dharura kwa ajili ya kutafuta Suluhu kwenye mzozo unaoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mzozo ambao nchi ya Rwanda imevamia ardhi kwa kusaidia M23 AFC kuendelea kusonga mbele sehemu mbalimbali za mashariki mwa nchi, maeneo ambako wanateka vijiji na vitongoji kwa maslahi ya nchi ya Rwanda. Ikiwa balozi wa kudumu wa Rwanda aliweza kukubali maamuzi na azimio iliyotolewa na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, huyu hakuishi hapo, lakini alisikitika akisema anashangazwa na kitu kimoja, kuona kwamba Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa waliwashinikiza viongozi wa Afrika. Yaani kila alichokiona ni kwamba Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa wamekuwa kama watu wanaowalazimisha, yaani waliwalazimisha ili watoe azimio hiyo, wakubali kwa kauli moja azimio hiyo, na yeye pia akiwemo ndani kwa kukubali azimio iliyotolewa na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Yeye ameona kwamba baraza hilo la Umoja wa Mataifa wamewashinikiza viongozi wa Afrika, yaani wamewalazimisha, basi amekubali hayo. Upande wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hao wameonyesha furaha na kusema bila shaka ni hayo ambayo yalikuwa shauku kwa Wakongomani. Amefurahishwa na azimio hiyo ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Lakini naye vile vile hakuishia hapo, naye akaongeza kusema ameshangazwa kuona azimio hiyo ilichelewa mno, haikutoka haraka, haikuchukuliwa mapema na muda ukapita. Lakini hatimaye, kama vile wanavyosema wahenga, kawia ufike. Ndugu mtazamaji, kama vile msikilizaji wa Kuna Nini News, hii ndiyo habari mpya ambayo imeweza kutoka mapema Jumamosi hii ya tarehe Februari 22, na ambayo ni hatua iliyochukuliwa na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwa ajili ya kupata suluhu kwenye mzozo unaoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na ambao umesababishwa na nchi ya Rwanda. Kufikia hapo sina cha ziada, ndugu mtazamaji. Kila ambacho nitakuomba wewe ambao ulikubali kuandamana nami tangu mwanzo hadi sasa, kabla uondoke, naomba usubscribe, yaani ujiabone, usikose kulike, usikose kuacha comment yako na hatimaye usikose kushare, yaani kupartage kwa wengine, na huo utakuwa ni mchango wako mkubwa kwa channel yetu hii Kuna Nini News, na itatupelekea sisi kuja kesho kwa kishindo zaidi ili tukujie na mengi yatakayojiri. Na ni kufikia hapo sina cha ziada hadi hapo tutakapokutana tena hewani, na watakieni nyote kila laheri. Kumbuka kwamba haya ni matangazo yetu ya asubuhi mapema siku ya Jumamosi ya tarehe Februari 22 mwaka wa 2025. Hii ni Kuna Nini News.